Wakati wa jua kali la mchana la mwezi Septemba, barabara, viwanja na baadhi ya maeneo ya wazi yamejaa shamra shamra za kampeni za wagombea wa vyama vya siasa, huku mabango ya wagombea yakiwa yamening'inia kila kona, magari ya matangazo nayo yakipita kupiga mziki na hotuba za kisiasa. Na haya yote yanafanyika katika harakati za kuwanasa wapiga kura, hasa vijana ambao ni miongoni mwa watarajiwa kupiga kura kwa mara ya kwanza. Haya yanafanyika wakati huu ambapo takwimu za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC zikionyesha idadi kubwa ya vijana wamerekodiwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo wenye umri kati ya miaka 18 hadi 35 wapo zaidi ya milioni 17.8, sawa na asilimia 48.47, na miongoni mwao watapiga kura kwa mara ya kwanza. Azam News imezungumza na vijana hao na kueleza kiu yao ya kupiga kura kwa mara ya kwanza.
Matarajio yangu mimi ni kumchagua kiongozi aliyo bora, sio bora kiongozi. Hivyo nawaasa vijana wenzangu na raia wengine wajisogeze, wakaribie, twende tukawachague viongozi na si bora kiongozi.
Kwa mgombea ambaye nitakayemchagua ni kuwezesha vijana na kutoa fursa mbalimbali za maendeleo, kuboresha kwenye swala la elimu, kutoa ajira na kutoa mikopo.
Natamani kuchagua kiongozi ambaye atakuwa na sera za kuwainua vijana, kuwapa ajira, kuboresha miundombinu.
Kundi hili la wapiga kura kwa mara ya kwanza huenda likawa sauti ya mabadiliko kwa vijana wengine endapo litatumika ipasavyo, hasa katika uchaguzi huu.
Ni muhimu wagombea wakazingatia matakwa na mahitaji na kusikiliza hasa hawa wapiga kura wa mara ya kwanza ambao kundi kubwa ni vijana, wanataka mambo gani yatekelezwe na ahadi zipi wanazitoa. Lakini ni muhimu sana siku ya uchaguzi mchakato ukawa ni mchakato rafiki kwa kundi hili ambalo linapiga kura kwa mara ya kwanza, kwamba hawataona ni kero ya kwenda kukaa kwenye mstari kwa muda mrefu.
Utawala bora ukaimarisha demokrasia ndani ya nchi, uhuru wa kujieleza, uwajibikaji pamoja na amani. Kila mtu anayeshiriki uchaguzi mwaka huu ataona kwamba kumbe kuna haja ya kuendelea kushiriki mchakato huu, na itavutia pia watu wengine ambao pengine walikuwa wamekata tamaa kujitokeza kwenye masuala ya uchaguzi, basi wataona kwamba awamu ijayo wanashiriki kikamilifu ili wapate viongozi ambao wataenda kuwatumikia sawasawa na jinsi ambavyo wanahitaji kutumikiwa.
Aidha, kwa sasa kinachotakiwa ni kuhakikisha vijana wapiga kura wanapewa elimu na miongozo ya kushiriki katika uchaguzi mkuu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.